Katika mafundisho yake Mtume alayhi salatu wasalam, fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala awwalu man tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, watu watatu wa kwanza watakaokwenda kuchomwa na moto wa Jahannam wal iyadhu billah ni watu hawa sampuli hii tatu. Man awwaluhum ya Rasul Allah? Rajulun qara'a al-Quran, mtu aliyesoma Qur'ani. Katika riwaya zingine za hadithi hii au lafdhi nyingine za hadithi hii, alimun, ni yule msomi katika dini ya Allah subhana, akawa yeye yuwajua kuliko wale wengine wasiojua, au akawa ni msomi wa kitabu Allah azza wa jal al-Quran. Huyu ataletwa yawm al-qiyama, aulizwe na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe uliifanyaje ile Qur'ani tuliyokupa? Ya fulan, madha amilta bi al-ilm alladhi manahaka Allah jalla wa ala iyah, ile elimu Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa uliifanyaje? Qur'ani aliyokufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni msomaji mzuri wa Qur'an, adaan wa tilawatan wa tajwidan wa hifdhan, madha amilta bihadha alquran? Huyu aulizwae amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi allamtuhu fika, ile Qur'ani ewe Mola mimi nimeisomesha kwa ajili yako na nimeisoma ile Qur'ani kwa ajili yako. Na kama ni elimu, yule msomi amwambie Allah subhanahu, ya Rabbi allamtu alilma li ajlik. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie mtu yule, kadhabta, kadhabta, hakika umesema urongo. Inma qara'ta alquran, wewe umeisoma ile Qur'ani liyuqal, ili ipate kusemwa duniani fulanun qari, fulani ni msomaji mzuri wa Qur'ani. Inma ta'allamta alilma, yule mwanachuoni aambiwe na Allah subhana, wewe umeisoma elimu liyuqala, ili isemwe fulanun alim, fulani ni mwanachuoni. Waqad qila, na hayo yote yalisemwa duniani, ukawa mashuhuri duniani biannaka qari alquran, biannaka ahsana annasi sautan wa tilawatan likitabillah. Hayo yalisemwa na ukasifiwa, ukaipata ile sifa na umashuhuri uliokuwa ukiutafuta. Thumma yu'mar bihi ila nari jahannam, alafu itolewe oda na Allah subhanahu wa ta'ala na amri apelekwe motoni. Mwingine naye almunfiq fi sabilillah, yule atoae hapa duniani, wewe utamwona kwamba yuwatoa kwa ajili ya Allah jalla jalalu, kumbe yeye ana malengo mengine. Yule atoae lahu maaribu ukhra, ana malengo mengine ya kushibisha nafsi yake umashuhuri na kujulikana. Vile vile naye ataulizwa, huyo ni wa pili, ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haya mali yako wewe ulifanyaje ile mali tuliyokupa? Anfaqtuhu fika ya Rab, ya Rab, ma taraktu wajhan min sabilik, sikuacha njia yoyote mimi katika zile njia zako, njia zinazopelekea kwako za khairi, ya Rabbi, illa anfaqtuhu fik, isipokuwa njia hiyo mimi niliingia ndani yake nikatoa mali yangu kwa ajili yako. Allah subhanahu wa ta'ala mwambie, kadhabta, hayo maneno unayosema ni ya urongo. Inma anfaqta, wewe ulikuwa ukitoa na ukitoa liuqal, ili uipate kusemekana hapa duniani fulani jawad, fulani ni mtoaji mno. Ulikuwa wataka sifa, ilikuwa wataka umashuhuri duniani ujulikane kwamba wewe watoa mno. Waqad qila, na hayo yamesemwa. Fayu'mar bihi ila nari jahannam, huyo naye pia itoke amri ya Allah subhanahu wa ta'ala apelekwe motoni. Mtu wa tatu aje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa almujahidu fi sabilillah, amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi jahadtu fi sabilik, qataltu liajli i'la'i kalimatillah, mimi nilipigana ya ewe Mola wangu kwa ajili ya kuinua kalimati la ilaha illa Allah, kwa ajili ya kuisimamisha dini yako, kwa ajili ya kuisimamisha haki ipate kujulikana. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, kadhabta, Wewe wasema urongo. Inma qatalta, wewe ulipigana hapa duniani liyuqal, ili hapa duniani watu wapate kusema fulanun shujaa, fulani alikuwa shujaa sana. Kwa hivyo ilikuwa ni sifa wewe waitafuta. Waqad qila, na sifa hiyo wewe tayari ushaipata. Itoke amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mtu huyu kupelekwa motoni. Hawa watatu amewataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ili sisi Waislamu tupate ibra, tupate mazingatio ya kwamba kuna patikaniwa katika dunia hii Waislamu ambao wanaotafuta umashuhuri katika dunia, wajulikane, wasifike bi al-akhirah, bidinillah tabaraka wa taala, kupitia kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukaiweka dini mbele yako, ukaifanya kwamba ndiyo chanzo, ndiyo sababu, kumbe lengo na madhumuni ni jina lako lipate kujulikana. Watu walikuwa hawalijui jina lako, sasa mpaka ufanye baadhi ya mambo ndipo watu waanze kujua, kumbe kuna fulani bin fulani. Hata kama yale uyasemayo kupitia kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ya batili, iwe litakalokuwa, hata ikiwa yale maneno unayoyasema ni maneno ya kutunga, maneno ya urongo, maneno yasokuwa na mbele wala nyuma, lakini ukaweka pale katikati dini ya Allah Subhanahu, eti sababu ni dini. Wa anta tatlubu ash-shuhra, wa anta tatlubu an yuqal fulan wa fulan ibn fulan huwa al-qa'il, fulani ibn fulan ndiye aliyesema maneno haya. Sasa hawa ndio sampuli ya watu ambao wanaoitwa mashahiru dunia, wanaotafuta umashuhuri duniani, wa hum majahilun inda Allah tabaraka wa taala, ili hali ni watu wasokuwa na mbele wala nyuma, wala hawajulikani kamwe mbele Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامه.